Wafugaji katika vijiji zaidi ya 20 vilivyopo kwenye ukanda wa Ziwa Natron wilayani Longido wanakabiliwa na changamoto ya malisho, ambapo serikali imepelekea kuanzisha mradi maalum kuwajengea maboma zaidi ya 1500 kwa lengo la kuzuia mwingiliano wa wanyamapori na wanyama wa kufugwa. Aidha, katika mkutano huo mkuu wa wilaya ndugu Nurdian Babu amewaasa wafugaji hao kuendana na mabadiliko ya nchi, yaani wafuge kisasa.
Tufuge kisasa, tunenepeshe ng'ombe ili wakifika sokoni tuuze ng'ombe. Tukiuza ng'ombe watatu tunakwenda kufanya kitu cha maana.
Na mradi huu kimsingi unalenga katika kuboresha ustawi wa watu wa Longido, na tuna shughuli mbalimbali katika huu mradi, na kupitia shughuli hizo tunaamini kwamba tunakwenda kuboresha usimamizi wa rasilimali za asili zilizopo katika hili eneo, lakini pia tunakwenda kuwasaidia jamii ya watu hawa katika miradi mbalimbali ambayo wanayo ikilenga kuongeza kipato katika maeneo yao. Lakini la pili, tunakwenda kuboresha ushirikiano uliopo kati ya sisi Tanzania pamoja na Kenya, ukizingatia wilaya hii ya Longido ni wilaya iliyopo mpakani.
Kwa mfano leo tumeanza na kikao cha Malaigwana, ni viongozi wa mila ambao wana ushawishi mkubwa sana juu ya swala la usimamizi wa nyanda za malisho. Na leo tuko na Malaigwana ni kutoka vijiji vyote vile 20 ambavyo vina mradi unatekelezwa. Kwa pamoja tutajaribu kuzungumzia kwanza historia hasa ya wafugaji kwa upana, lakini vile vile changamoto mbalimbali zinazowakumba jamii za wafugaji ikiwemo hili swala la mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile maeneo ya malisho yanaonekana kwamba kuna changamoto mbalimbali zinazoikumba eneo hili la malisho ambayo ni tegemezi kwa wafugaji.
Kwa hiyo tunategemea ndani ya huu muda wa miaka 3 kuweza kupunguza kwa asilimia labda tuseme hata 80 uvamizi sana wa wanyama wakali kwenye maboma na maeneo ya mashambani. Tunatumia njia nyingi kama kutoa elimu kwa wafugaji wetu kwamba wasitumie watoto wadogo wanapoenda kuchunga ili mifugo isipotee na kuliwa na wanyama wakali. Ila pia tunasaidiana kutokana na takwimu tunazopata za kisayansi, tunajenga maboma imara. Sisi tunaita ukuta hai. Kwa hiyo ni mazizi imara ambayo ni inakuwa fenced with wires na miti ambayo inaota. Kwa hiyo ile inasaidia kupunguza uvamizi wa wale wanyama wakali kama simba, chui, fisi na wengineo kuvamia sasa mifugo. Na katika wilaya hii ya Longido tunategemea kujenga sio chini ya maboma 1700, sio chini ya hapo. Kwa hiyo kutokana na takwimu tutakazokuwa tunapata, tutajenga haya maboma kulingana na takwimu kwamba labda Kimokoa au Orendeke au Ilchangit Sapukin au Wosiwosi kulingana na takwimu.
Lakini tutakapoweka utaratibu wa nyanda za malisho ya pamoja, sio zaidi ya kijiji kimoja, viwili, vitatu, ile eneo itakuwa endelevu na pia itakuwa na sheria ya kulinda, na pia itatengeneza pia mazingira mazuri kwa watu wasiwe na migogoro ya mara kwa mara katika kugombea malisho yao. Inatengeneza urafiki na undugu pia.
Nikiripoti kutoka jijini Arusha, mimi ni Adam Masunga kutoka MlacAir TV.